Hicho ni ishara tosha kwamba tumeng'oa nanga katika upeo wa TV47. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ishara yupo Roda Nyamai. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Zaidi ya watu wawili wamejeruhiwa vibaya kutokana na makabiliano na maandamano ambayo yameshuhudiwa katika jiji la Nakuru. Wakazi wa mtaa wa London walifunga barabara ya Nakuru Kabarak wakitaka maafisa ama afisa aliyethibitishwa kuwa alisababisha kifo cha Daniel Nderitu almaarufu Dano hiyo jana kukamatwa. Mike Chalo anatufungulia awamu hii kwa taarifa hii.
Fujo na ghasia zimeshuhudiwa kutwa nzima katika mtaa wa London, kaunti ya Nakuru. Makabiliano makali yakizuka baina ya wakazi wa mtaa huu na maafisa wa polisi. Ghasia hizi zikisababisha majeraha kwa wakazi wawili ambao wamefikishwa katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Nakuru. Aidha, usafiri katika barabara ya Nakuru Kabarak uliathirika, wakazi hao kwa ghadhabu wakifunga barabara hii kwa kuchoma magurudumu, huku biashara zikifungwa kutwa nzima.
So worrying that the government is just wanashindwa ku maintain law and order. It's really worrying. Biashara zinasimama, hakuna gari inaenda, matatu hakuna, barabara imefungwa, and this is the main road that connects Eldama Ravine, Eldoret, Nakuru and even Nairobi.
Tunataka tu amani baina ya raia na polisi, wafanye kitu, wafanye kazi safari moja, wafanye kazi pamoja. Shauri hatuwezi kukaa bila polisi. Polisi naye wakikosa, wizi itakuwa mingi.
Daniel Nderitu Mwangi alipigwa risasi na maafisa wa polisi waliokuwa katika doria mtaa wa London kwenye makabiliano yaliyotokana na kile wakazi wanachodai ni kudinda kutoa hongo.
Polisi hizi kujia sesa, ati anakujia sesi mtaani, anataka sesi na anataka na kifua.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Nakuru akithibitisha kisa hicho, alisema maafisa 10 wa polisi waliokuwa katika eneo la London wakati wa tukio walikamatwa ili kupisha uchunguzi.
Officers who have been involved in the incident have been subjected to investigations. The firearms have been confiscated and subjected to ballistic.
Mike Chalo, TV47, kaunti ya Nakuru.